Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo imeendelea kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni video ambayo inamuhusu Ostazi Juma akitoa ya rohoni kuhusu LAVALAVA pamoja na Diamond Platnumz juu ya wimbo ambao unaendelea kufanya vizuri sana, wimbo ambao unaenda kwa jina la Kibao. Ostazi ameamua kukosoa vikali sana wimbo huo akidai ya kwamba wimbo huo unapaswa kufungiwa kwa sababu hauna maadili. Moja kati ya video ambayo ameiposti Ostazi Juma kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo nitakusogezea hapo baada ya kunukuu hiki alichokiandika Ostazi kabla ya kuposti video hiyo. Ostazi alianza kwa kusema kwamba nasikia nyee ni nyimbo inayofaa kufungiwa kabisa na wasanii walioimba wafungiwe, wasijishughulishe na masuala ya mziki kabisa. Unaambiwa kwamba nyimbo inapaswa kufungiwa na wasanii ambaye ni LAVALAVA pamoja na Diamond Platnumz wanapaswa kufungiwa kabisa, wasijishughulishe na masuala ya mziki. Ostazi amekuwa ni mwiba mchungu kwa lebo ya WCB, amekuwa akikosoa vikali, amekuwa akiandama vikali, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao. Hebu tumsikilize Ostazi kwenye video hii hapa, anazungumza nini kuhusiana na nyimbo hii.
Nasikia nyee, nasikia nyee ni nyimbo hiyo. Imetoka inaimbwa nasikia nyee, nyee. Imebaki herufi moja tu kumalizia. Basi huku mitaani watoto wanaimba nyimbo hiyo nasikia nyee, alafu wanamalizia herufi. Maadili mabaya. Kama ambavyo Chukiranga alivyofanya Zanzibar, akasema hata wakimpa mkuu hakumalizia mkamfungia huko Zanzibar. Tunaomba na nyimbo hii ifungiwe pia, kwa kusema tunasikia nyee, alafu watoto wa kike wanacheza wanakatikiana na wanaume. Maadili mabaya. Tanzania bara BASATA yetu tunaijua jamani, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote. BASATA yetu Tanzania tunaijua, hata wasingemalizia, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote, maana wameshasijua sijui ni nini kinachoendelea. BASATA nasikia nyee nyee, au mimi nimalizie ndio muelewe nini wamekusudia hawa watu? Nyimbo haina maadili. Watoto mitaani nimewasikia live wanasema, wanaimba kabisa, wanamalizia, wanakatikiana, wanakumbatiana, wanawabambiana watoto wa kike kweli kwa sababu ya nyimbo hii. Mnawaharibu watoto kweli mtaani kwa sababu ya nyimbo hii, nasikia nyee, nasikia nyee, nasikia nyee. Ina maana nyie hamjui ni nini kimeimbwa hapo? Mbona Chukiranga alisema hata wakimpa mkuu hakumalizana, mkamfungia na mkamuita hapa Tanzania bara, mkamuita mkakaa naye kikao, mkampa onyo. Zanzibar wakamfungia. Haya, hii ina ubaya gani? Hii kwa nini isifungiwe? Ni nini mnachokiogopa? Ina maana wasanii wetu wamekosa maneno ya kuimba mpaka waimbe nasikia nyee. Si ni nyimbo inashawishi usharati. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao na maneno yaliyoimbwa katika nyimbo hiyo. Angalieni matendo ndio mtajua ni nini kilichoimbwa. Angalieni matendo yaliyorekodiwa na hayo maneno, utajua ni nini kinachokusudiwa. Kama labda kusikia mnaweza kuwa hamuelewi ni nini kilichoimbwa, angalieni matukio kwenye video ndio mtaelewa ninachokiongea mimi hapa.
Na fikiria umeweza kumtazama Ostazi alichokizungumza juu ya wimbo wa Kibao. Ni moja kati ya nyimbo ambayo imekuwa kwenye seke seke toka inatoka. Mziki na wao pia ni miongoni mwa watu ambao kwa mujibu wa Diamond Platnumz walidai ya kwamba walitaka kuisumbua kipindi inataka kutoka, walidai ya kwamba wataishusha, lakini ni nyimbo ambayo imekuwa ni kipenzi cha watu wengi, ni nyimbo ambayo imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii toka siku ilivyoachiwa. Lakini Ostazi ni kama tulivyomsikia hapo, lakini baadhi ya mashabiki na wao wamekuja wakaandika maoni yao juu ya hiki ambacho ameweza kukizungumza Ostazi, akitaka nyimbo ifungiwe na wasanii ambao wameimba nyimbo hiyo wanapaswa wafungiwe, wasijishughulishe kabisa na masuala ya muziki. Akimtolea mfano Zuhura alichokifanya kule Zanzibar na kufungiwa miezi 6 kwamba hapaswi kujishughulisha na mambo ya muziki huko Zanzibar, lakini huku bara wao wakimpa onyo tu.
Ostazi ameendelea kushawishi BASATA wafanye hivyo. Lakini baadhi ya mashabiki na wao wamekuja wakaandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba wewe Ostazi Juma, tafuta kazi ya kufanya, acha kuwa chawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Ostazi, una hamu ya kufanywa nini? Mbona unakuwa na kiwewe seko? Hebu toa kisokolo kinyo chako hapa. Lakini nasikia nyee, malizia huko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nasikia nyee nyepesi, hii pombe nichanganyie bwana, nasikia nyepesi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila huyu baba jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kenge mweusi wewe, zama zako zilishapita kitambo, noni hauna jipya wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na wewe nawe wakati mwingine una chuki sana, na wewe naye wakati mwingine una chuki sana, umekuwa ni mwiba mchungu sana kwa timu kwa WCB. Amekuwa akiwakosoa vikali hasa Diamond Platnumz pamoja na Zuhura, lakini kwa wakati huu ni pamoja na LAVALAVA. Lakini kiukweli wale jamaa wanajielewa, hawajielewi. Yaani kiukweli huo ndo utunzi. Video yote ni ovyo kabisa, yaani sio kabisa, sio cha kuwatetea. Ujumbe wenyewe sio jambo zuri kwa familia zetu, lakini watu wanaona ni safi. Lakini Marioo amekuwa akiimba nyimbo nzuri kama Hakuna Matata, ni moja kati ya nyimbo ambayo inafanya vizuri na ni ina mistari ambayo iko vizuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani umelazimishwa kuimba? Kwani umelazimishwa kuiimba au kuikariri au kuiweka kwenye simu yako? Hebu acha wanaoipenda waipende, achana nayo kama wewe unaiona kwako ni mbaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unafikiria hawa kina PNC uliwapeleka wapi? Kama ndo haya hawawezi kutoboa, hebu acha vijana wafanye kazi yao, wakati wao ndo huu. Tia maoni yako hapo chini.